Naitwa Mohamed Hamisi Mavala, katibu wa CCM wilaya ya Namtumbo. Chama cha Mapinduzi kinatimiza miaka 43 toka kizaliwe pale Februari 5 mwaka 1977. Kimsingi miaka 43 ni mingi. Ukichukulia mtu ambaye mwenye miaka 43 ukimtazama unaweza kugundua kwamba ni kitu gani. Kwa Chama cha Mapinduzi kimepevuka na kimepita hatua kwa hatua, kimeruka vigingi na vikwazo vingi. Ndio chama pekee kimsingi kilichobakia ambacho chenye nguvu katika Afrika na huenda katika dunia nzima, ambacho bado kimebaki na uimara wake wote pamoja na miaka 43. Ilani hii ni mkataba. Hii ni mkataba kati ya chama na wananchi. Ilani hii ina kurasa 236, ibara 189 na sura 8. Humu yao mahitaji yote yanayohusu wananchi ambayo sisi tuliinadi na wananchi kutuelewa. Lakini ilani hii inasimama kama duka. Hii ni duka letu sisi. Tuna bidhaa zote. Kwa hiyo baada ya kuwa na duka ni kama ilivyo kawaida tu, si shughuli ni nyingi, tumewakabidhi wauzaji wetu ambao ni watumishi wote wa serikali. Sisi tumefanikiwa kwenye sekta ya afya kwa wilaya ya Namtumbo, tumefanikiwa sana. Tumepata bilioni 1.5 kwa ajili ya hospitali ya wilaya. Hospitali ya wilaya ishakamilika pale. Majengo kwa mara mwisho tumeenda kukagua pale, majengo yapo 9 ambayo yamekamilika. Lakini tuna vituo vya afya. Kituo cha afya Namtumbo kimekamilika, kinatoa huduma. Kituo cha afya Lusewa kinaendelea tena na huduma ya upasuaji. Kituo cha afya tumepata milioni 400. Kituo cha afya Mtakanima kinajengwa. Ni nini unataka? Kilimo mwaka jana ndo mwaka wa kwanza ambao hata ufuta umefikia kilo karibia shilingi 3000, 2800 kwenda 3000. Haijawahi kufikia hivyo. Hiyo ni stakabadhi ghalani ambayo ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Tumefanikiwa sana mwaka huu, watu wamejiandaa kulima ufuta vya kutosha ili kufanikiwa na hivyo vitu. Mwaka huu kauli mbiu yetu sisi tunasema tumeahidi, tumetekeleza na tunaahidi tena kuchapa kazi zaidi kwa juhudi, ubunifu na maarifa zaidi. Hapa kazi tu. Hiyo ni miaka 43. Kwa sisi tuliahidi kwenye kitabu hichi, tumetekeleza. Tunaahidi tena kuchapa kazi zaidi. Tunaomba ridhaa katika kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Kuhusu serikali za mtaa, sisi tumewapiga, lakini kutokana na kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya 5 tumechukua vijiji vyote 66, vitongoji vyote 424, vyote viko kwenye mamlaka ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni kutokana na kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya 5. Wananchi wameielewa vizuri, na sisi kama Namtumbo tunachukua fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mambo ni mengi na yeye mwenyewe alishapata kusema hata ukicheza kwenye maji unaweza kuambia wale wenye husuda wanakuambia unawatimulia vumbi. Wanasiasa tunatakiwa tuwe na ngozi nene. Na mimi ukiniuliza kabisa role model wangu mimi ni Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kabisa kabisa. Kwa sababu wakati mwingine lazima, hatuwezi tukatamani keki tukaogopa kuvunja yai. Kwa sababu keki inatengenezwa na yai. Wakati mwingine tunalazimika kufanya dhambi kwa mtu mmoja kuokoa jamii. Hatuwezi kwenda. Tumeshaimba yena yena sana, nchi inaibiwa, nchi inapotea. Kwa nini akifanya tusimuunge mkono? Tumekwama wapi? Ni lazima tufanye. Na kama tunatumikia ni lazima twende. Lazima, huwezi kupendwa wote. Huwezi kupendwa na wote, lakini tunaona manufaa yanayofanyika, tumekwenda. Yaani kila kitu nidhamu serikalini imerudi. Zamani ukifika serikalini unaweza kukuta mtu anaweza akakukanyaga tu akakuacha na kunywa chai. Sasa hivi no, haipo. Tumepigwa sana. Nampongeza sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Namtumbo, aendelee, sisi tuko nyuma yake. Miaka 43 ya kuzaliwa CCM kwa mkoa wa Ruvuma, kilele chake ni Namtumbo, ambapo kitakuwa tarehe 8 mwezi wa pili mwaka huu. Leo tuko kwenye Jumatano tarehe 5. Tarehe 8 Jumamosi tutakuwa na hizo sherehe. Mambo yako mengi tumeandaa, watu waje. Kwanza tutakagua miradi kama inavyoelekeza katika sherehe hizi. Tutakagua miradi iliyotekelezwa na serikali.
Na tunayo miradi ya kujivunia, watu waje waone. Hilo la kwanza. Kuhusu burudani, ya hapo sasa usiseme. Tuna live band, tuna ngoma za asili, kuna michezo mbalimbali iko hapo. Lakini ukienda mbele zaidi, mambo gani mengine makubwa yatafanyika? Siku hiyo tutazindua rasmi kimkoa zoezi la usajili wa wanachama kwa mfumo wa kielektroniki. Ni siku hiyo rasmi kimkoa tutazindua kama operation. Sio kwamba zoezi lilikuwa halifanyiki, sasa linafanyika kama operation. Ni lazima twende tu move tupate matokeo. Tunazindua rasmi. Lakini siku hiyo tutazindua pia kugawa vitambulisho vya mabalozi. Tumekwenda mbali zaidi. Mabalozi wetu lazima watambulike kwa vitambulisho. Kwa siku sasa jumla wanachama tulikuwa nao ni 66,000. 66,963 mpaka inafika Desemba. Na kati ya hao kwa mwaka wa jana ambao ni msimu wa Desemba, 3,054 walikuwa wanachama wapya kabisa, ndio tukafikisha idadi hiyo. Na mkakati wetu kwa mwaka ilikuwa sipungua wanachama kuanzia 4,000. Kwa unaweza ukaona kwa 3,500, 3,054 tumesogea sana. Changamoto zilikuwa nyingi, na changamoto kubwa kule wenzetu kwa wanachama wetu wengi hawakuwa na zile kadi. Yeye wanasomeka wanachama lakini wanakuwa na ule utumwa wa kulipia. Kwa hiyo challenge tumechukua kadi nyingi, lakini tumemwambia sifa ya kwanza ya wanachama ni kadi. Kwa hiyo wengi tumewadurufu wao kuwarudisha kuwapa sifa ile ya kadi. Huo ni mtaji ambao tunaelekea nao kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ambao tunatarajia huenda ukafanyika Oktoba mwaka huu. Na tumejiandaa vizuri, hatoki mtu hapo. Yaani watu sijui kama atakuwa na mtu. Wewe ushawahi kuona kitenesi kinadunda kwenye tope? Kitenesi hakidundi kwenye tope. Sisi tuko kiushindi zaidi, watu tuna nini tunakosa. Wanachama tuna wapiga kura hapa ni 100,000 na kidogo, sio na 20. Sasa sisi tuna chama 66,000. Hivi nani?